Ujio wangu hapa kwanza ni kuonyesha tunawaheshimu sana, tunawakubali sana, na kwa kweli nitoe ahadi mapema kabisa kwamba kwa serikali hii tutapiga kazi pamoja. Mazungumzo ya leo kwa inshallah Mwenyezi Mungu na baraka zake mengi sana yatafanyika, kwa sababu mazungumzo ya juzi na jana tu kuna mambo mengi yameshaanza kufanyika ya kutekeleza yale ambayo tangu juzi tumeyazungumza. Kwa dhamira ya Mheshimiwa Rais, nafikiri sio eneo la kulisema sana. Yeye mwenyewe amekuwa wazi, ni mtu anapenda sana sanaa na mawanda yake. Maanake nilikuwa nawatania watu wa Singeli mpaka kawapa staili ya kucheza. Unajua sio mchezo. Yaani mkuu wa nchi anatengeneza mpaka style ya dancing na nini, sio? Ni jambo kubwa sana. Sasa Mheshimiwa Rais ameahidi sana kwenye kampeni, na ungeweza kusema kwamba ilikuwa kampeni, si ndio? Uchaguzi ukaisha, mambo yanarudi yale yale. Niko hapa kuwathibitishia kwamba Dr. John Pombe Magufuli, Mheshimiwa Rais, ana dhamira ya dhati kusaidia sekta yetu ya sanaa. Sasa hapa nina hichi kitabu. Hichi kitabu sio ilani ya uchaguzi. Hii ni hotuba yake aliitoa bungeni Novemba 13. Ashakuwa rais. Kwenye ukurasa wa 37 anasema kwenye miaka 5 ijayo tutakuza sekta ya sanaa. Mheshimiwa Rais ametuahidi kwamba au anatamani aone industry inaendelea mbele. Maana hapa ametumia neno nitakuza sekta ya sanaa. Kwa tangu juzi ujumbe wangu ni kwamba Mheshimiwa Rais anaposema atakuza sekta ya sanaa, yeye kashamaliza. Kazi kubwa iko kwetu. Sekta ya sanaa kukua maana yake ni nini? Sasa swali ni kwamba Mheshimiwa Rais yuko tayari kuisukuma hii sekta. Lazima tumsaidie. Sisi huko ndo tu shape industry inatakiwa kwenda wapi? Sisi huku tukaandike tu mapepa yaende kwa wazee, yapitishwe, mambo yatekelezwe. Tukijifungia sisi, industry haiwezi kuendelea. Changamoto gani tuziondoe, industry iendelee? Mimi huwa nikisoma hichi kitabu naogopa sana, maana mzee kapiga maneno machache tu, kukuza sekta ya sanaa, afu kamaliza. Afu anakuangalia, ehe, unakaa mwezi katibu mkuu vipi, umeshakuza? Discussion ya leo itusaidie pa kuanzia. Ni kwenye sekta hii ni jambo gani moja, mawili, matatu makubwa ambayo tunatamani serikali ikitufanyia industry itabaki na legacy. Hicho ndio ninachokitaka kukisikia. Lakini vile vile wasanii mmekuwa wanyonge, mnakata tamaa. Bana, kwenye maisha ni kufight. Wewe kama unakata tamaa, kata tamaa. Industry inapaswa ifanye nini? Isonge mbele. Hii nchi yetu na hii sanaa ni ya kwetu. Serikali bahati nzuri tunakuja viongozi wapya energetic, tunapush mambo. Kwa tusukume tu, ipo siku tutasimama.
Changamoto kubwa ni sheria, kwamba bodi haiwezi kumzuia mtu anapopeleka filamu yake kukaguliwa eti kwa sababu sio mwanachama wa chama cha maproducer. Tunaweza tukatumia njia ambayo kwa mfano inatumika hata kwenye bima hizi za afya. Kupitia bima ya afya, ukienda mtu individual kwenda kujiunga unalipa 350,000. Sisi wasanii wa filamu kupitia shirikisho la filamu tunalipa laki. Tunasema ni vizuri basi bodi ya filamu mtu anaenda ambaye hajapitia kwenye chama, katika ile fomu ambayo mtu anaenda kupeleka kazi yake ili ikaguliwe, kwa kuna sehemu anaulizwa wewe ni mwanachama chama gani, na ataja membership card yake, katika maana kama kweli ni mwanachama. Kama sio mwanachama, basi kuwe kuna hela ya ziada ili wasaidia watu waone umuhimu wa kujiunga kwenye vyama. Na hiyo itatusaidia kwa sababu unakuta hata inapotokea wasanii wanapopata matatizo, kuumwa, Ama Mungu anapofanya uwezo wake basi kumpenda zaidi na tusumbua kuwasumbua nyinyi serikali kuchanga hii michango, na kwenye vyama hawataki kuja, lakini mtu anapofariki na tuladhimu kama viongozi hatuwezi tukamwacha mtu ndani, lazima tuladhimu sasa tuweze kumsaidia ama tuweze kupigana tuhakikishe tunamhifadhi katika nyumba yake ya milele. Kwa hiyo niombe serikali kama inawezekana basi mtusaidie hiyo, mkitusaidia hivyo maana yake ili tuwe na tasnia imara lazima tuwe na taasisi imara pia, ndio kiwanda cha filamu kitaweza kusogea. Hatuwezi tukasema kiwanda cha filamu kitasogea bila kuwa na taasisi ambazo ziko very strong. Sasa itasaidia hata chama cha maproducer, hata nyinyi serikali mnavyotaka takwimu, mkienda kwenye chama cha waigizaji ni rahisi kupata hizi takwimu, kasema waigizaji wako wangapi, kwa sababu wote watakuwa wamejiunga huko. Tumekuja kwa kasi sana na tumetengeneza sinema nyingi sana, ingawaje kuna changamoto mbalimbali. Tulikaa na baadhi ya maproducer tukasema kuna umuhimu wa kufanya tathmini soko la filamu tangu limeanza wakati huo kina marehemu mzee waziri mkuu mstaafu marehemu mzee Rashid Kawawa walikuwa wanatengeneza filamu mpaka leo, tuone soko la filamu limefikia, yani limepitia changamoto gani, historia yake. Kwa hiyo tulimpa kazi kaka yetu Mgunga hapa yupo atufanyie research ya hiyo soko la filamu katika miaka yote, katika maana tukiwa na dhamira ya kuwa tuwe na kitu kinaitwa Tanzania Film Summit ambayo tutegemea tufanye miaka mitatu iliyopita. Kaka Mgunga alifanya ile kazi kwa muda mwaka mmoja na nusu. Kwa hiyo tuliamini kupitia kwa ile summit ingetoa fursa kwa wasanii kuliangalia hiyo tasnia ya filamu kwa ujumla, kwa sababu tulisema tutakaa kwa siku 3 kuiangalia hiyo tasnia ya filamu kwa ujumla imepitia wapi, ili kila mtu ajue historia ya filamu. Kuna watu leo wanafanya filamu lakini hawajui kiwanda cha sinema Tanzania kimeanza lini, kilikuwaje, kilipitia changamoto gani. Na pia tukasema tungetoa fursa pia kwa watu hata wa mabenki kuweza kuja pale kuwaeleza wasanii, kwa sababu tuna changamoto siku hizi, wasanii wanapata hela nyingi, swala la kusave hawana hiyo elimu. Kwa hiyo tukasema watu wa mabenki wangeweza kusaidia, hata watu wa afya pia kutoka Wizara ya Afya waje kuwaeleza wasanii umuhimu pia wa kutunza afya zao.
Sisi wa sanaa za maonyesho, nafikiri kwa ndugu zangu wengi wa muziki hapa, lakini tunaweza tukawa tunaelewa lugha nyepesi ni kusema fani za maigizo, fani za utambaji hadithi, fani za majigambo, fani za ngonjera na kadhalika na kadhalika. Hizi ni fani ambazo kwa miaka mingi baada ya Mwalimu Nyerere, serikali zilizofuata, mimi naweza nikasema zilikuwa marginalized. Kama kwenye wanyama tunaposema kuna wanyama hapo kwenye hatari ya kutoweka, basi watu tunasema katika fani za sanaa, hizi fani za sanaa zetu ambazo nyingi ni asilia zipo katika hatari ya kutoweka. Tumekuwa kwenye changamoto kubwa sana ya kuona kwamba awamu karibu, ukiondoa kusema kweli, ukiondoa awamu ya Mwalimu Nyerere, awamu zilizofuata za serikali zetu hazikuweka uzito sana kwenye eneo hili. Viwanja vinajengwa vya mpira na kadhalika na kadhalika, lakini napokuja kwetu sisi, our business is theater. Tunazungumzia theater, tunazungumzia unapoenda Nairobi Cultural Center National Theatre, unapoenda jumba la Kampala National Theatre, unapoenda Ethiopia, unapoenda Hawassa, utaenda Ethiopia, Addis Ababa na mikoani, unapokutana kumbi maalum zilizojengwa na serikali zao kwa ajili ya maonyesho ya sanaa za maonyesho. Kama ambavyo au rai yangu, kama ambavyo umesema tuzungumzie mambo makubwa, na mimi ningependa kushawishi kwamba awamu ya tano iangalie kwenye miundombinu. Yes, tunayo theater, but unfortunately hiyo theater pia kama mnavyojua haiko chini ya wizara yetu.
Imefikia wakati asilimia kubwa ya watu tunaokutana nao ni wale ambao unakuta wameshindwa, wanaona huku kwenye sanaa ndio kimbilio. Vitu vingi vimepotea potea hapa, hata ukiangalia UMISETA nadhani ndio kama inaanza kurudi, inarudishwa hivi sasa hivi. Kwa hiyo ile michepuo watu wanaikosa tokea wadogo. Mimi ningependa labda mngeliangalia hili wanaohusika kwa namna moja au nyingine, hii michepuo ingeanza mwanzo, watu wajue urahisi na ugumu, kwa sababu mziki ni hesabu. Kama huwezi kuhesabu bars, kama huwezi kusoma notes, utakuwa na kipaji ambacho huwezi kukiendeleza na kipaji ambacho huwezi kukiendeleza kinakufa. Kuwa encourage watu kama ile sanaa iwe ni sehemu ya maisha yao, kuwa inapofika sehemu akitaka kwenda, unaweza kawa engineer wa ndege lakini ukafanya mziki. Yaani isifike tu kufanya umefika form 6 au form 4 umepata division 0 ndio unataka kukimbilia kwenye mziki, wakati division 0 yenyewe ni ya hesabu. Unaenda kwenye mziki unahesabu vipi?
Tuliomba walau Hifadhi wa majengo kwa barabara ya Bibi Titi mkono wa kulia, Kitumbini ile yote mpaka unakuja huku tunapokuja, hayo majengo yote kila siku yanavunjwa, na hayo majengo ni ya serikali ya National Housing, na sasa hivi wanayavunja, wanajenga ma apartment. Kesho na kesho kutwa hatutokuwa na sasa hivi. We ni pia ni uko kwenye hiyo wizara, hakuna chombo ambacho kiliwahi kushiriki katika harakati za uhuru wa hii nchi kama Uhuru Mzalendo. Tukisema tunafanya story yoyote kuhusiana na hivyo vyombo, tunaenda kupiga kwenye jengo gani? Maki pale sasa hivi kuna Holiday Inn, kuna majengo mapya pote pale. Kwa hiyo sijui ni kwa namna gani, lakini tungejaribu kuhifadhi utajiri wa hizi story kwa mbele, lakini hata pia baadaye inaweza ikatumika ili eneo hata kwa Mnazi Mmoja kuja huku, sijajua ni kwa namna gani, lakini kwa viongozi wa kada yako mnaweza mkaelewa mkatusaidia namna gani kupreserve ile eneo baada ya miaka 20 50 ijayo, labda na yenyewe itakuwa Stone Town yetu kiutalii na mambo mengine inaweza ikasaidia, lakini pia kupreserve yale majengo mengi yana historia kubwa ya miaka 30, mwingine hata Nyerere aliyakuta yako majengo 20. Ukifuatilia historia ya jengo moja mpaka jingine, pale ni kuna utajiri wa mkubwa. Hapa kwenye Snow Cream pale kuna plot ile ambayo imepakana na kanisa nini shule ile ilikuwa Forodhani zamani. Ile eneo sisi wakati tunafanya music video, ataniambia bwana Solo, ndio ilikuwa ndio Hollywood yetu. Ilikuwa huwezi kufanya music video tatu bila kuligusa lile eneo, ilikuwa ni lazima uende kuligusa, na tulikuwa tunafuata yale magofu. Lakini mbaya zaidi, kuna nyumba upande huu inayotazamana na Extelcom ambayo alishutia video Sumali mbele ile ya Ice Cream na Nura, alishutia Adam Juma. Ile nyumba mimi nilifai kufuatilia, imevunjwa pale. Sasa vile eneo lote limevunjwa. Ile nyumba ni nyumba ambayo alikuwa anakaa mtoto wa Sultan Said Said. Kwa historia pale imeondoka. Ukitaka kufuatilia story nyingi na majengo yanazidi kuisha ili eneo. Kwa hiyo hilo naomba pia mlitazame, mpreserve ile eneo kwa sababu utajiri wa historical films ni mkubwa zaidi.